Usikose kufuatilia kipindi cha mahusiano, uchumba, ndoa, usafi na imani kila siku za Jumatano na Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili usiku hadi saa 4 usiku, na marudio kila Alhamisi, Jumamosi na Jumapili. Mwalimu wa kimataifa aliyebadilisha taifa letu, familia zetu, jamii zetu na kanisa la Kristo, Mwalimu Devota Kimei.
Wanawake mmeacha watoto, wanawake hampikii watoto, wanawake hamwangalii nyumba zenu, wanawake hamwendi hata kanisani, hamwendi. Watoto wanaenda shule, sweta zimenyambuka, viatu vimebanduka, mama anakazana kutafuta wigi la 200,000 aonekane smart, mume ampende. Haupendi kwa sababu ya wigi, haupendi kwa sababu ya cheti cha ndoa, haupendi kwa sababu ya degree ulizonazo. Mwanamke atakayemcha Bwana ndiye atakaye heshimika.
Mwanamke, wakati unataka kufanya biashara, lazima utafute maarifa ya kibiashara. Unataka kufanya biashara gani? Hiyo biashara unayotaka kuifanya, mteja wako ni nani? Na hiyo biashara unayotaka kuifanya na huyo mteja ambao unataka kumuuzia unampata wapi? Na biashara zipo za aina mbili, kuna biashara ya huduma, kuna biashara ya bidhaa. Kama ni biashara ya huduma, una elimu ya kutosha kuhusu biashara yako unayotaka kuianzisha? Sasa wanawake, kwa nini tunaitwa kama vile tume lose direction? Ni kwa sababu tunaanza biashara pasipokuwa na elimu ya kutosha, pasipokuwa na maarifa ya kutosha, pasipokuwa na ujuzi wa kutosha, kitu ambacho sasa kinatufanya tunaonekana kama vile wakurupukaji, tunafanya vitu kwa kupaniki, tunafanya kitu havina mwendelezo. Leo umefanya hiki, umeacha, kesho umeshika hiki. Leo unauza mapochi, kesho tunakuona unauza mashuka. Umeachana na mashuka, tunakuona unauza viatu. Umeachana na viatu, umekuja kwenye nguo za watoto. Umetoka kwenye nguo za watoto, tunakuona una post chapati.
Yupo tayari mbele ya kamera kubadilisha maisha yako, familia, jamii, kanisa, taifa letu kwa ujumla. Kumbuka, mwanamke akibadilishwa, jamii nzima itakuwa imepona, na mwanamume akibadilishwa, familia itakuwa na furaha na taifa litafanikiwa. Muda ni huu, wakati ni sasa, ni hapa hapa. Kipindi hiki kimedhaminiwa na kliniki ya Kinabii Prophetic Clinic chini ya The Snipers One, kila siku Jumatatu, Alhamisi na Ijumaa saa 2 kamili asubuhi. Gao Organization, Destin Unga Walishe. Mimi ni shabiki wa hatima yako, usikose, mjuze na mwingine. Tunakupenda.